Ya klabu ya Yanga kwa sasa ipo huko Morocco katika jiji la Marrakesh wakijiandaa na msimu ambao unakuja. Kikosi kiko kamili na kuelekea katika siku ya wananchi ambayo itakuwa tarehe 29. Klabu ya Yanga ataweza kuzindua rasmi jezi zao mapema tu ndani ya wiki hii hapa. Zana katika swala la jezi kwa klabu ya Yanga, ni klabu ambayo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ni klabu ambayo inatengeneza jezi zenye viwango na mashabiki wa Yanga wanalizika na jezi hizo. Hata mashabiki wengine hupendezwa na design ya jezi za Young Sports Club, ambapo muhamasishaji wa klabu hiyo ameweza kuweka wazi jezi hizi zitakuwa ni jezi bora kuliko zile jezi ambazo wameweza kuzitumia katika msimu ambao unakuja. Na siku ya wananchi, klabu ya Yanga ataweza kupendezesha uwanja wa katika dimba la kwa Mkapa kwa jezi mpya, lakini kikosi ambacho wameweza kukisajili katika dirisha hili kubwa la usajili klabu ya Yanga, ukikiangalia unaweza kutambua ni kitu gani ambacho wataweza kukifanya kuelekea katika msimu ambao unakuja na katika michuano ya kimataifa ambapo wataweza kucheza katika hatua ya awali kabisa na klabu ya huko Nigeria ya Rivers. Na hii inawapa chachu klabu ya Yanga kuanza mazoezi mapema tu na kujiandaa na michuano mbalimbali, lakini pia kikosi hicho ambacho kiko chini ya kocha Nabi ambaye yuko huko Morocco pamoja na wachezaji wa Young Sports Club ameweza kuridhishwa na katika kuelekea katika tukio kubwa ambalo klabu ya Yanga hulifanya tu pale wanapofanya sajili katika dirisha kubwa na kuweza kuwakaribisha na kucheza mchezo wa kirafiki na kuweza kupima kikosi hicho, na kocha ameweza kuridhishwa na maendeleo mazuri ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na viongozi wa Young Sports Club na kujiunga na Yanga, na hii inakuwa ni miongoni mwa sajili bora ambazo klabu ya Yanga wameweza kuzifanya. Ishu ya jezi, klabu ya Yanga wataweza kutambulisha jezi zao ndani ya wiki hii hapa, na zitakuwa ni jezi bora kuliko za msimu ambao umepita. Bwana, usisahau kusubscribe.